Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu linakuja katika sehemu ile ya Waislamu tunavyoamua kukopeshana. Je, inaswihi kukopeshana kwa kuwekeana dhamana kama vile nyumba, gari, shamba, alafu kukopeshana? Na je, katika kukopeshana kama inaswihi, je, inakubalikana kama nikisema sijalipa baada ya muda kadhaa hivi vitu itakuwa ni mali yako?
Al-qard au iqrad, kukopa, kukopeshana kwa Kiswahili kitavyojulikana kwa kufahamiana, ndio hiyo maana yake kuchukua kitu kwa mtu kwa lengo la kurejesha. Hiyo ndio kukopeshana, kuchukua kitu kwa mtu kwa lengo la kurejesha. Sasa katika Uislamu umeweka nidhamu kwamba hizi ni sehemu pia za muamalat. Kuna qard maana yake kukopa, na kuna qirad kutumia taaluma ya mtu, kuna sharika kushirikiana. Maana qard maana yake kumkopa mtu pesa, qirad maana yake kama kwamba mtu mwingine yeye ana pesa tu lakini hana taaluma ya kile kitu. Kwa mfano yeye hajui biashara inafanywa vipi, lakini anazo pesa, kwa anampa mtu afu anakuwa kuna percentage fulani anagaiana, inaitwa qirad. Alafu pia kuna sharika. Sharika mako imetoa kitu na imetoa kitu, wanaanzisha jambo fulani, imeweka namna hiyo. Sasa tukija katika hili swali liloulizwa la kukopesha, mara nyingine kinachokopwa ni kitu chenye thamani, mtu hawezi kuridhia tu hivi hivi ya kukopesha. Sasa nataka umwekee dhamana fulani, yani uweke kitu mbadala ikitokezea labda au hali fulani mtu anaokopeshwa anaonekana huyu bwana hata sijui kama atakuwa na uwezo wa kunilipa mimi. Kwa hiyo inawekwa dhamana fulani kwamba ikiwa huyu hajaweza kulipa deni hili, inabidi kitu chake kitachukuliwa mbadala wa pale. Ina hukumu gani? Sasa hii kwanza ni topic kamili katika sheria yetu ya Kiislamu. Inaitwa nini? Arrahn, kuweka kitu rehani. Kuna arrahin walmurtahin wa malu rahn. Kuna mtu anaweka, anawekewa na ile mali yenyewe ya nini? Ya rehani. Rehani hutumika pale mtu anapokuwa na shida ya jambo kimatumizi yoyote, aina yoyote ya ile jambo au kile kitu. Sasa anaweka dhamana, ile dhamana ndio inaitwa nini? Inaitwa rehani. Ndio namna ya kukata kukopesha. Mwingine anaweza kukopesha pasina kutaka rehani, lakini kuna mwingine akitaka rehani inabidi ufanyeje? Inabidi uweke kutokana na wewe haja yako au makubaliano. Sasa kusema kwamba je, ikiwa huyu bwana kweli ameshindwa kulipa, je, mimi ninayo hukumu ya kuchukua kile kitu nikakiuza ikawa ni mbadala wa kulipa ile deni langu? Taban, katika sheria ya Uislamu tunasema almuslimuna ala shurutihim, iko hadithi sahihi kwamba Waislamu wanaishi katika yale waliowekeana masharti. Ikiwa ile rehani kwamba katika makopeshano yenu ukaweka kwamba bwana, mimi ikiwa nimeshindwa kulipa basi itakuwa ni mali yako, au mimi ikiwa nimeshindwa kulipa wewe utauza, utarudishia sehemu yangu iliyobakia, utachukua pesa zako. Haya mazungumzo haya ndiyo yanayozingatiwa katika ule muamala, yanazingatiwa katika ule muamala mtakao mmefanya. Sasa ikiwa hivyo kweli, ikiwa umeshindwa kulipa deni, inayotakiwa sahihi sio kukimiliki kile kitu, sio kukimiliki kile kitu. Hata kama ikiwa yule bwana amesema wewe miliki hichi kitu, kwa utakuwa umekimiliki wewe, pamoja pia hakiwezi kumilikiwa isipokuwa nini? Aje tena aseme bwana, nimekumilikisha kutoka nimeshindwa kulipa deni. Lakini iliyokuwa sahihi ni ikiuzwa kile kitu ikachukuliwa sehemu ya deni lako, na kisha yule mtu akarudishiwa sehemu iliyobakia kutokana na ile faida ya thamani ya kitu chake. Hii ndio ilivyo, na kwenye sheria kitu kama hichi kinakubalika na wala sio jambo baya. Ni kama kutaka wathika, yani dhamana kwamba wewe utaweza kulipa lile deni ili upate kitu husika ulichokitaka. Kwa hiyo sio kama ni jambo la dhulma au jambo baya, hipo ni mlango kamili wa unaozungumziwa ni arrahni, kuweka rehani, kuweka kitu mbadala, ingawa ina masharti yake mengi, kwamba anapoweka mtu kitu dhamana, kile kitu kama kinahitaji matunzo, kinahitaji hifdhi, kinahitaji namna yote ya kuwekwa, basi zile gharama za utunzaji zinakuwa za yule yule aloweka ile rehani. Kwa mfano, labda wewe umemwekea mtu simu, simu ina thamani, na yule bwana katika utunzaji wake anahitajia labda mlinzi, anahitajia labda shelfu, anahitajia kitu cha kukifanya, au kama ni mnyama anahitajia kulishwa, kama ni gari anataka kufanywa service, kufanywa namna hiyo. Basi haya yote yanakuwa kwa yule mtu ambaye aliiwekesha ile rehani, sababu ni jukumu lake, ni kitu chake. Ile imekaa kama ni dhamana tu kwa yule, lakini sio kwamba ni milki ya yule nani, ya yule ambaye aliwekewa rehani. Itakapotokea sasa imeshindikana kulipa deni, ndio inakuja mazungumzo, bwana, sasa hii mimi nimekumilikisha kitu, ni miliki yako mbadala ya deni. Hapo inakuwa akdi nyingine ya pili. Au bwana, hapana, kwa kuwa umeshindwa kulipa deni, tumeshakubaliana toka mwanzo, kwa hiyo tuuze hichi, kitachopatikana kirudishe huku. Swali linaweza kuja kwamba kile kitachouzwa hakitoshelezi, hakitoshelezi lile deni ambalo lilokuwa. Hii inaitwa nini? Ni khasiful khusran, kwamba ni kupata potea wewe mwenyewe kwa hujakuwa na umakini wakati unampa ile pesa au unampa kile kitu, ukachukua dhamana inayoendana sawa na kile kitu ulichokopesha au kile kitu kilichochukuliwa. Kwa hiyo itakuwa ni juu yako, hata kama kitoshelezi ni wewe mwenyewe ndio ulikubali. Kwa kukubali kwako umake ushakubali na yale yatakayojingikia au yatakayotokea katika swala la dhamana hiyo. Allahu Taala alam. Hivyo ndio ilivyo. Kwa hiyo sio swala ambalo la ugumu au sheria labda aliliangalia, hapana, ninaangalia makosa yanayofanyika ni kwamba kummilikisha mtu kabla haijatokea swala la nini, la kushindwa, kama tunavyoona sehemu nyingi sana kwa bwana, ukishindwa yetu tunamiliki sisi, haitakiwi kumilikiwa. Kwa mfano mabenki hawataki kumiliki vitu vya watu, wanaweka ile kama ni rehani. Bwana akishindwa kulipa pesa inauzwa kile kitu kisha anarudishwa mbadala. Allahu Taala alam.